Kijana wa Chila yako mtetezi wa Migori na tuta. Nataka kujibu huyu mjamaa mwingine amekuwa naongea hapa ati Raila vile aliingia na watu wanne. Nataka kumjibu hapa. Uhuru alikuwa president. Uhuru alikuwa president. Aliingia na Wakikuyu wangapi kwa kazi yake? Kibaki alikuwa president. Aliingia na watu wake ngapi kwa serikali? Bwana, mimi nataka kusema hivi, tuwache ukabila na mambo mingi na projo na yenye hakuna mali atatupeleka. Sisi ni Wakenya, sisi si watu wa Uganda. Tuongee kitu yenye naweza kujenga. Hatuwezi weka ukabila mbele kushinda kitu yenye tunafanya. Kweli kusema tu kweli, Wakikuyu wanaongea vibaya sana sana. Gachagua, Raila Odinga alikuwa hapa kwa hii Kenya. Raila Odinga, Gachagua alisema mzuri sana Raila Odinga ni mgorofi. Raila Odinga alichukua tu soft, hata hakuongea, hata kuna mwenye aliongea kwa hiyo maneno. Akasema Raila ni mganga, tukanyamaza. Akasema Raila Odinga ni mchawi, hakuna mwenye aliongea, tukanyamaza, tumefunika tu. Mpaka Uhuru ndugu yake akasema ni mlevi kwa State House. Uhuru alisema tu huyo akili yake ni kama akili ya mtoto. Sorry for saying this. Basi. Bwana, kama tunataka kukuwa watu wa Kenya, tuwache ukabila na mambo yenye hakuna mahali atatupeleka. Tuseme siasa yenye anaweza tujenga, yenye anaweza leta maendeleo. Hatuwezi sema siasa yenye mimi na support jamii yangu ama mimi na support jamii ya watu wengine. Tuseme siasa yenye atatusaidia. Bwana wa Kikuyu sana sana Gachagua na watu wengine wawache kuongea vibaya. Mimi naona kitu yenye Duale aliongea. Duale hakusema kitu mbaya. Kusema tu kweli, kuangalia tu Gachagua ni mnyama. Si alikula vitu za Uhuru, sio ni mnyama? Wala akisema tu, hakusema wa Kikuyu, alisema Gachagua. Sasa mtu akisema wewe ni mnyama, si wewe ni mnyama vile unaongea na kitu yenye unasema na kitu yenye unatoka kwa mdomo. Tuseme kitu yenye hatuwezi leta vurugu kwa hii Kenya yetu. Tuseme kitu yenye hata mwananchi akisikia waseme tu kweli, huyu anaongea mzuri, huyu anaongea mzuri, lakini tuwezi sema siasa inaleta weza ukabila, inaleta ukabila na chuki na ndani yetu. Tafadhali wa Kenya, tukikuja hapa kwa media tuseme kitu hata mtu akisikia anasema kweli, huyo mjamaa amesema kitu mzuri. Hatuwezi sema kitu yenye inaleta chuki kwa serikali yetu. Wachie Uhuru Ruto afanye kazi. Ruto bado amebaki na siku 2 tu na watu wanaendelea election. Na unajua Ruto akianza tu kampeni, wengi wataingia ndani, wengi wataingia kwa chini ya kitanda, wengine watakimbia waingie Busia. Ruto hajaanza. Tafadhali tukiingia hapa tuseme tu siasa yenye itatusaidia. Titus ya Migori, kijana wa China yako.